Hapa hii moja nafikiri umeshazungumzia, inazungumzia betrayal, lakini kuna line ambayo sasa let's discuss this mpaka sasa hivi, yeah?
Yeah. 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 Yeah.
Ukweli unaogopwa siku hizi kama ukimwi, au sio? Eh?
Yeah.
Tunaosema tunatengwa miongoni mwao ni mimi.
Na hapo kina Mugabe propaganda zimewadhuru, mnaona kuwa ni sera za kibabe, yani tunalishwa matango poli ya Mugabe dikteta, Mugabe hafai, na tunajaa kama Mugabe was a good leader.
Yeah. Yeah.
Hey.
I hope hii bwana Chiba ataruka nayo hapa sasa hivi TV hii hapa.
Yeah. Yeah.
Hii ya kusema ukweli unaogopwa siku hizi kama ukimwi na tunaosema tunatengwa miongoni mwao ni mimi.
Yeah.
Yes?
Kwa sababu nasema kweli, utakemea mambo labda ndoa za jinsia moja, sasa hivi unaonekana mzushi, lakini sio vitu vizuri.
Yeah.
Utakemea dawa za kulevya. Kuna watu michongo yao hawaja kuchukia mzee.
Kweli.
Ndio maana kwamba ukweli unaogopwa siku hizi, utakemea ufisadi. Watu wengine michongo yao hawaja kuchukia. Ukweli unaogopwa siku hizi kama ukimwi. Tunaosemwa tunatengwa miongoni mwao ni mimi. Na hapo kina Mugabe, mtu mzima alikuwa Jaffa bado hapo. Mugabe naye alikuwa anasema sana kweli, yule mzee alikuwa apepesi macho. Hivi vitu bwana mnatuburuza. Hivi vitu hatukubaliana navyo.
Umeshawahi kufeel hiyo kutengwa kabisa? Achana na hizi za kutafutwa sijui na polisi, ile kuna ile hisia ya kutengwa kwamba da, hapa nimetengwa kabisa.
Yeah. Si ndio hiyo unazimua muziki stage sasa. Alafu kwenye michongo unakuta ile, si unajua, mchekecheni, unajua wakati mwingine sasa kuna wengine wanafikisha bwana da bwana liko pale mchongo ule uko nao wewe mwingine da kuna watu mwingine bwana huyo jamaa mzushi, si unajua namna gani vipi si unajua ile kutengwa una kufeel kwa sababu ni vitu ambavyo unakutana navyo, umevi experience, ushazimiwa muziki stage. Kuna radio nyingine zinasema si hatuchezi ngoma za jamaa, ushaelewa bwana huku kuna media nyingine hawagongi kabisa, hamna mahusiano nao mazuri. Ndo kutengwa kwenyewe. Huku kuna wasanii nao tayari wanatengeneza kitori cha jamaa wazushi bwana, si hatuna mission nao bwana. Wewe vipi unajishangaa nao vipi walikuwa? Hata kama kuna wale wasanii ambao tulikuwa tuna role nao, wakati mwingine watu wanawatoa mchezoni. Ona nao vipi wale, unawajua wale, unajua zile vitu kama hivyo hapo vimetuletea matatizo na watu, lakini ni vitu ambavyo vya kutengenezwa tengenezwa mwisho wa siku ukiviangalia kiundani.
Yeah. Sawa.
Yeah.
Mimi tukirudi hapa nitaomba uniambie kwamba that feeling ya ukorofi ile ni kwa namna gani imeathiri watu kutambua uwezo wako. Kwa mfano, hii ni moja kati ya ngoma ambazo umepanga sana vina na nyingine na nyingine, right?
Yeah. Yeah.
Lakini watu walikuwa wanaangalia kwa upande mwingine, lakini sio swala la utaalamu.
Vurugu. Yeah. Si skills. Yeah.
Tarudi baada ya matangazo.
Yeah.
Okay. Kwako wewe ambaye uko zako sasa hivi unatumia bando lako YouTube, tunathamini sana. Na kuna ujumbe mwingine nimeona hapa YouTube, anasema Stuart Konko, Kalapina na Hashim Dogo ndio waliasisi uandishi wa Shifting kwenye Tunasonga. Respect kikosi cha Mizinga, au sio?
Yeah, yes.
Shuka jamani.
Na ilileta revolution kubwa sana hiyo ngoma.
Yeah. So shout out kwako Stuart Konko pale YouTube.
Yeah.
Director Edo Chris anasema namkubali sana Kalapina, rudisha hip hop kundini. Unaambiwa hilo jukumu.
Bwana mwana album inakuja bwana. In the name of hip hop album yangu inaitwa hivyo.
All right. All right.
Alafu humo nimesimama na Stefani kwenye hiyo ngoma hiyo.
Itaitwa hivyo eh? All right, sawa.
Kwa na ngoma naye mbili sasa hivi mwana mama.
All right.
Yeah.
Kuvi muulize Pina vipi kolabo tena? Rod anasema sijajua sijui kolabo na nani, lakini labda kama utapiga kolabo na wasanii wengine
Albamu yangu namshukuru Mungu ina wasanii wengi sana.
itakayokuja.
Inakuja ina wasanii kibao tu.
All right.
Kuna Blue Mo, Moshano bwana, kuna Neo Mitego Mo, kijana wangu Blue, mzalamu mwenzangu nimefanya naye safari hii.
Kijana wako Blue.
Alafu bonge la jiwe kuna humo kuna wazalamu watatu mo.
Yeah.
Ushanielewa bwana, kuna jiwe niko na Blue, kuna jiwe niko na Dully Sykes, kuna jiwe niko na Makonde, J Mo.
Yeah. Bana kwanza shout out to Blue. Baada ya episode yako ndo alikuja Blue.
Alikuja Black Bass, yeah.
Yeah, na tulimuuliza lile swali lile. Unakumbuka lile kwamba watu walizusha kwamba oh, nyinyi mlimpelekea posa na nini.
Yeah, nakumbuka. Yeah. Propaganda tu, sio mambo ya kuchafuana hayo.
Na yeye mwenyewe alisema kwamba mimi bwana kina Pina alikuwa anaishi nao vizuri yani.
Family kabisa.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo shout out kwake Blue pia.
Na ngoma na Nyandu kwenye albamu yangu mpya, wanangu wote hao so bwana, na ngoma na Promise Nyota, na ngoma na Baraka the Prince, wafadhili wako wa Pungaka, mtu mbaya sana kwenye chorus huyo mtoto.
Nyandu Tozi, all right. Baraka tena. Baraka hatari, Baraka hatari.
Na ngoma na Chila kama hiyo ambayo nimeiachia na Stephanie. Kwa albamu yangu na watu Max ataingia vile vile humo.
Okay. Max Cortez, eh?
Cortez Mtumbadi.
Respect sana.
Yeah.
Alright, sawa. Sasa swali letu ni kuhusiana na unadhani namna gani masuala ya watu walikuwa wanaangalia kwanza hizo taarifa za vurugu, lakini pili maybe style yako, ile aggressiveness na nini, ulivyokuwa style yako unajua ilikuwa inatumia sana nguvu kwenye uchanaji. Ni mara chache umekuwa una switch, kwa mfano wimbo huu mpya umeswitch, na kama kwenye umoja ni nguvu kidogo kuipunguza ile na nini. Unadhani imeathiri kwa kiasi gani? Kwa sababu nimekuja kugundua watu wengi walikuwa hawasikii, ama kuna baadhi ya watu nasema hawakuwa wanasikiliza unachokizungumza, wao walikuwa wanaangalia ukali labda unavyo speech kwa ukali na
Baadhi ya watu
Muonekano wako pia.
hizo muonekano, it's not a big deal sana. Ni hizo.
Imeathiri biashara kwa namna moja ama nyingine, lakini vile vile nayo itengeneza brand vile vile kwamba huyu mtu mbona yuko tofauti sasa.
Yeah. Okay. Kwa hiyo ina faida na hasara.
Ina faida na hasara zake. Hasara ni kwenye kupata endorsement back then, umeona, lakini hii tulikuja kuisahihisha na kuisafisha baada ya kufanya ma movement hayo ipo bila dawa za kulevya inawezekana, baada ya kushiriki nafasi za juu za kisiasa, kugombea. Mimi ni kwa mtu kijana wa kwanza kabisa kushiriki kugombea, alafu upinzani tena. Kwa hiyo vilikuwa ni vitu ambavyo vilikuja vikasafisha jina kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu jina kiukweli lilikuwa limechafuka.
Alright.
Hata mimi wakati nafikiria kucompete kisiasa, bwana, na hisi CVs, lakini nikasema ndo tutapata platform za kisiasa humu kusafisha humu na watu watajua ukweli.
Alright.
Kwa hiyo kuna panda stage, unatoa speech, watu wanakupiga maswali ambayo kama haya nakutana nayo sasa hivi. Bwana, nasikia wewe hivi na hivi na hivi. Unaweka ukweli, mwisho wa siku watu wamekuja, ukweli unajitenga na uongo siku zote.
Yeah. Alright.
Yeah.
Okay. Sasa kwa mfano hapa
Yeah.
kwenye ile poll ambayo nimeweka hapa,
Yeah.
mpaka sasa hivi kura zilizopigwa ni zaidi ya 540, which means watu wanafuatilia.
Yeah.
Kwenye kura hizo 540, asilimia 77 inakubaliana kwamba wewe ni moja kati ya MCs ambao mna uwezo wa kupanga vina vizuri na nini.
Yeah. Yeah.
Unadhani unaweza kuambia nini watu kuhusiana na zile fikra badala ya kusikiliza maneno ambayo ulikuwa unawasilisha au kusikiliza ubabe, flow zile za kibabe na nini? Nini ambacho unaweza kuambia mashabiki? Kwa sababu sisi tupo hapa pia kwa ajili ya kuambia watu kwamba rap is not about the flows tu peke yake, eh?
Yeah. Yeah.
Na michezo michezo ya kwenye beat.
Content.
Yeah, it's about content vile vile.
Yeah.
Unaweza ukawaambiaje?
Nachotaka kuambia kwamba Kalapina ni MCs ambaye kwanza ana upeo, ana ujuzi na ana elimu ya vitu vingi sana. Ya elimu ya mambo mbalimbali ya kidunia. Mungu amembless, talented kwanza na vipaji vingi zaidi ya kurap tu, vipaji vingi sana Mungu amenipa. Lakini unapotaka sasa kusikiliza ile rap yenyewe ambayo imefanywa na kina Biggie na kina Pac, umeshaelewa bwana, ile yenyewe kabisa, kwa sababu rap zipo mpaka kuna matrap sasa hivi watu wanapiga.
Yeah.
Lakini ukitaka kusikiza ile boom bap yenyewe, msikize Kalapina, msikize na Bikoko. Ukitaka kusikiliza ladha za hip hop, kama unapenda ladha za hip hop, shakuwa na ladha 360, lakini tunaongelea 3600.
Sawa sawa. 3600. I got you, man.
Tunaongelea ladha za hip hop.
Yeah, sure.
Ya, kama unataka kusikiza ladha za hip hop, msikize Kalapina, ana vitu unique tofauti sana, uwasilishaji, uandishi.
Yeah. Okay.
Yani kwanza kwenye swala zima la uandishi naweza kusema hapo mimi ndo, yani ndo nyumbani kwangu.
Sawa.
I'm proud of that, yani mimi ni mwandishi and I'm proud of that, kwa sababu najua maandishi ambayo unachora yanataka mtu ambaye ametuliza akili, amefikiria kwanza, alafu kina kinapokwenda kuanguka kinaanguka na maana, na line nyingine inayokuja na kina kinapokwenda kuanguka inaanguka na maana vile vile, si kwamba yani kwenye kina ndio kinakuwa kuna punch.
Ukiji Yeah.
Wasanii wanauza sura, si tunauza maneno. Kurap mbona wana rap hata waimba mayeno.
Atawaimba mayeno.
Maana tupu yani, hakuna kitu cha kitotototo. Kwa hiyo ndio maana mtu anaposikiliza sema, jamani, zaje kupangilia mwanzo hadi mwisho, yani hamna kitu cha kipuuzi hata kimoja kwenye nyimbo nzima.
Cha kitoto. Yeah.
Ni vigumu juu utamsikiza msanii line line, lakini kuna katikati utasikia tu kuna kitu ambacho yeah.
Mfano sehemu ambayo my favorite nimeiweka hapa, asiyekubali kushindwa hakika ndo mshindani, anayekubali kushindwa akashindana kwa faida gani?
Hakika ndo mshindani. Kuna line andika sana faida gani? Momba kuja kushinda mishindo na kiumbe gani?
Kwa kiumbe gani? Yeah, umeona yeah.
Ukorofi kwenye fedha, utu wangu na amani, wananichimba chimba kwa nyimbo wanazoimba. Yani noma baba.
That line nilisahau hiyo, anakuchimba chimba alafu baadaye
Noma kwa nyimbo. Umeona?
Sasa
Sawa, ilikuwa na nani? So, sorry. Ukijiweka wewe mwenyewe, right? Mimi nataka top 10 ya watu ambao wa vina, yani vina vimelala.
Yeah. Waandishi Yani wapo wabaya sana.
Ukijiweka na wewe, ya ndo nataka walau ukisema wewe pia watu wanaweza kuwazingatia na wao kwenye vina.
Yupo Hashim Dogo Mwenda Wazimu.
Yes.
Umeshaelewa bwana?
Shout out to Hashim.
Yeye mbaya sana wa flow, lakini kwenye kuandika vile vile si mtu mwepesi hata kidogo.
Hashim.
Yupo Saigon. Saigon anapenda flavor sana, lakini ni mwandishi mkali sana, akiamua anaweza kuandika kitu chochote kile.
Saigon. Wa pili huyo, watatu.
Yupo Imamu Abbas.
Imam Abbas.
Abbas Maunda, enough respect, mzaramu mwenzangu ni mbaya sana huyu jamaa.
Watatu huyo. Wanne.
Yupo Saluti marehemu, Mungu amlaze mahala pema.
Saluti, rest in peace, yeah. Yeah. Watano.
Yani kwangu mimi hao ndo favorite.
Kalapina mwenyewe, you're putting yourself up. Okay.
Sijamsikia ndugu yako hapo, rafiki yangu.
Nani?
Solo.
Solo Thang mjomba wangu mbaya sana.
Solo Thang.
Solo Thang mbaya sana.
Kwa hiyo tunamweka huyo wa sita huyo. Kama generation More Technique, J Mo.
Yuko More Techniques. JMO mbaya na flavor sana.
Kama okay, wa saba huyo.
Amebase kwenye flavor sana, lakini ni mwandishi mkali.
Kama ongeze hivi.
Kama kuna kizazi cha karibuni hapa.
Safi.
Kizazi cha karibuni wapo.
Ukitoa cha kwenu maybe katika watatu nimebaki nafasi tatu katika cha karibuni hapa.
Kizazi cha karibuni yupo bwa mdogo, umemtaja nani? Ulimtaja Yeah.
Disaster. Disaster Vina, all right.
Yeah.
Namba 2, amebaki wawili.
Amebaki wawili, Nikki Mbishi.
Nikki Mbishi, of course, Nikki Mbishi, shout out to him. One of the best kabisa ile. Wa 10.
Wa 10 hapo mimi namweka Mex Cortez.
Max.
Yeah.
All right.
Kiingereza Kiswahili naona anazidi kuimprove.
Tema yai.
All right.
Yeah. Hata Kiswahili sasa hivi anakuja vizuri sana.
I know it's tough kuwakumbuka wote kwa pamoja.
Yeah.
Lakini nikikutajia haya majina matatu, naamini kuna namna unaweza ukawazungumzia.
Yeah.
Maalim Nash, P Mawenge, Songa.
Yeah. Yeah. Wakali hata umemsahau One Incredible, umemsahau Stereo.
One the Incredible, Stereo.
Yeah.
Na Mkongwe.
Stereo naye ni mbaya sana.
Na Mkongwe JCB. Watu wanaoweka wewe.
Yuko Fid Q umemsahau.
Fid, okay.
Fid Q ni mbaya sana naye, anachora sana, mchoraji mkali sana.
All right. Okay.
Yeah.
Okay. Respect kwa wote ambao wamekuwa mentioned hapa na haimaanishi kwa wengine sio hatari.
Yeah. Yuko Blue pia.
Blue, yeah, of course, of course.
Blue ni mwandishi mkali sana.
Blue, yeah.
Sana, sana.
Yeah. Sawa.
Sana.
Kalapina, nitapiga wimbo huu.
Yuko mzee mwenzangu Afande Sele vile vile. Yeah.
Yeah, Afande is always top 5, top 10.
Yeah.
Yeah, sure. Afande Sele.
Yuko Professor J vile vile.
Prof G.
Haule, yes.
Yeah.
Yes man, mtu mbaya sana.
All right, sawa. Nacheza wimbo huu.
Yupo mheshimiwa naibu waziri pia nisimsahau.
FA.
Naye ni mwandishi katika waandishi, naye ni mwandishi mkali sana.
Kwanza video kwa ni moja kati ya video yenye gharama, Yeah, quality na kila kitu.
Yeah. Yeah, quality. Script kali.
Miongoni mwa video zenye gharama pia.
Yeah, of course.
Ulifanya matukio ya kweli, kuburuzwa mle kidogo na nini, Yeah.
Panda mameli na nini. Tulispendi.
Yeah.
Yeah.
And mpaka leo bado unautazama vipi wimbo huu wa Mstari wa Mbele?
Naweza kusema ndo wimbo ambao umeniweka kwenye ramani sana.
Yeah.
Na unaniheshimisha kiukweli. Siku zote wimbo umekuwa ukiniheshimisha. Na ni wimbo wangu pendwa vile vile, na ni wimbo pendwa wa wadau wengi ambao wananipenda. Wimbo wao pendwa huu Mstari wa Mbele, kwa sababu kwanza unamuintroduce Kalapina Kamanda, ukimuona kimuonekano vile vitu anavyoviwasilisha, ushanielewa bwana, ukivuta picha ya video na audio, yani una vitu vinashabihiana, ni video inaendana na audio.
Okay.
Kilichoimbwa kwenye audio ndicho ambacho kinaonekana kwenye video.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni wimbo ambao kiukweli mimi mwenyewe na uheshimu.
Okay.
Na uheshimu, na niliuandika kwenye ndege huu wimbo.
Ah.
Nikiwa kwenye ndege.
Ulikuwa unatoka wapi unakwenda wapi?
Natoka zangu Umangani narudi Bongo. Nimeandika ya wimbo
Wakishua hapo.
Bwana, hiyo trip wa Mangani ilikuwa ya nini hiyo mzee wangu?
sure. Umangani nilikuwa nimekaa Umangani, nimefanya kazi Umangani.
Ah, okay.
Ah.
Sasa wakati narudi sasa Dubai.
Ilikuwa nchi gani? Dubai, okay.
Yeah.
Okay.
2006 hiyo. Narudi sasa ndo nikaandika 2005 narudi ndo nikaandika hii ngoma.
UAE hivyo, sio?
Yeah, nilipokwenda kupifa ndo maana kuna Kiarabu nini nimeintroduce humo. Mani anta mani smuka, kwa sababu tayari nilikuwa naongea ongea na Wamanga naishi nao. Yeah.
Kwa mzee ukaamua
Kuweka ladha kidogo za Kimanga.
utuchombeze chombeze.
Yeah.
Sawa.
Zima mziki ya yenyewe ilikuwaje?
Sasa swali hapa lilikuwa ni ukweli usiopingika kuwa kwa kuheshimu maproducer wote ambao umewahi kufanya nao kazi, lakini ni ukweli usiopingika kuwa Majani alikupatia sana ama mlipatiana sana kwenye hii ngoma.
Yeah. Yeah. Yeah.
Inabakia kuwa ni moja kati ya ngoma ambayo
Chemistry.
Chemistry,
hiyo chemistry ya producer na wewe ilikuwa ni kubwa sana.
yani mimi na Majani kwanza chemistry inakuwa kubwa kwa sababu kwanza tunafahamiana, ushanielewa bwana, way back ni familia yangu kabisa, family friends.
Yeah, man.
Majani anapenda sana hip hop sana, na kiukweli sisi, mimi binafsi ngoma nyingi za hip hop nilikuwa nazisikia kwa Majani. Latest wasanii wameachia mbele. Yani Majani ngoma watu wamezindua jana album.
Wakati wao wanajiita DJ Skills of Pain.
Anayo kesho.
Okay.
Unaongelea nini babu?
Yeah.
Nayo album njoo. Kwa hiyo unapata ushauku kwenda kwake kusikiza ngoma mpya ujue.
Yeah. Yeah.
Na kweli bwana, na albamu mpya pake, sio albamu mpya sio nani, ndio latest kabisa. Kuna ngoma unazisikia unajua ngoma fulani ambayo imeita, nakwambia sikiza ngoma hii sasa. Kwa hiyo ni mtu ambaye kikweli kwanza tumebishana sana kwenye hip hop. Yeye ana wasanii wake ambao anawakubali, mimi na wasanii wangu ambao nawakubali. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumevutana vutana sana, ushaelewa bwana. Kwa hiyo tukikaa kwenye chemistry, Majani ni producer mkali. Lakini sasa mimi nakuwa tayari na kuwa na idea za midundo. Sasa kwa maproducer wanapenda sana kufanya kazi na mtu wa aina hiyo. Ina maana akija kwenye feeling zako, mtu kama Majani ukimpa feeling yako, sasa akija na feeling yake yeye anaiongezea pale juu, kinakuwa kitu kikubwa sana.
All right.
Ushanielewa bwana? Lakini sasa watu wengine, Majani kweli mbaya, kuna cha kumwachia yeye kila kitu.
Kila kitu. All right.
Anapiga kweli vizuri, bonge la jiwe, mawe makali kweli. Lakini sasa kama unamrahisishia kazi kama hivi, bwana Majani, mimi naomba kiki sipige hivi. Na anakusikiliza, anasikia kweli. Nipigeje mzee? Vile vile unavyotaka wewe upige kwenye mdomo ndo anapiga hivyo hivyo sana.
Anapiga.
Mimi ndo maana nilikuwa namuona huyu jamaa mbona mchawi. Umeona bwana? Vile vile wanapiga hivi vile vile.
All right. Sawa.
Sasa ukishatulia sasa yeye ndo anatia mavinanda yake ni twin twin twin. Hapo anakuambia kiroho mbaya hivi sio.
Sawa. Sasa kuna kipindi bwana, si ndo kikachafuka sasa. Hebu unakumbuka hii?
Yeah.
Hii, sikia hii.
Acheni maigizo daima mtomia, miaka mingi majani yamenibania, sasa nimekata kamba na walibia walionisikia na hata wasoni.
Unajua bana.
Miaka mingi Majani amenibania hapo, pamechafuka, rafiki yako amekuwa adui.
Unajua bana, huu muziki una mambo mengi sana. Na yani ndio hivyo, unakuta huu muziki una mambo mengi.
Umemchana hapa rafiki yako. Yeah.
Umeona bwana, wakati mwingine mnatofautiana kidogo.
Yeah.
Ushaona bwana, sasa mtu anaweza kutoona panic, sasa mbona si wana, labda mbona mwana labda anafanya hivi, unaona bwana?
Yeah, sure.
Yeah, labda mbona support sio kubwa.
Yeah. Yeah.
Usielewe bwana, kuna watu mbona wao wanaenda ambao labda mimi mwenyewe naweza kusema madogo labda wananikuta studio wanakuja, hapa brother vipi? Lakini unakuta siku mbili tatu una nafasi upewe vile, unaonekana unaimba vitu vigumu sana, si unajua ile.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kujikuta unakaa unakaa na pain, lakini on and on ni family, ni ndugu zangu, ni jamaa zangu, na hatuna matatizo sasa hivi na msanii yoyote.
Swali ni kwamba hii chemistry itarudi? Umeshawahi kumcontact? Hii tunaitaka irudi, Majani ni Kalapina.
Hii chemistry ipo kwa sababu hii chemistry ipo, sio kama itarudi, ipo.
Eh? Ipo.
Haiwezi, huwezi kuiondosha.
Tarajia dude lako moja na walau moja tu mtu achie moja.
Hiyo yani hiyo bondi huwezi kuitoa, na tulizungumza mwaka huu, nadhani tulizungumza mwaka huu kuhusiana na kufanya kazi pamoja.
Yeah. Yeah.
Bana vipi babu? Sijui nimehamisha makazi, niko Chuga nini, nafanya sana mavideo, unaonaje bwana? Kabla tufanye kitu. Basi no sweat, wewe weka sawa script nini nini, fresh fresh. Kwa hiyo mimi na kazi na Majani soon tu, Mungu akijalia tutafanya.
Au sio?
Yeah.
One love. Imetisha sana, shout out to Majani.
Na maproducer wengine ambao na respect walikuwa wamebaki wawili, yupo Bako ambaye nafanya naye sasa hivi.
Bako.
Bako producer ambaye kwenye albamu yangu mpya na track kama 5 hivi.
Okay, na mwingine?
Na mwingine yuko Promise Nyota.
Promise Nyota.
Yeah.
Alright. So maproducer bora wa Kalapina amewataja Majani, Ambrose Dunga, shout out kwake, na Lama, na hawa wawili ambao amewataja sasa hivi hapa.
Ambizo, Lama, Fish Club. Yep.
Sawa. Katikati hapa Pina, ulitokea ugomvi ambao ni wa waimbaji.
Yeah. Yeah.
Actually kama ni waimbaji ama nini, lakini makelele. Na nadhani kwa muda mrefu sana kumetokea hizi rabsha rabsha bana baina ya sisi na majirani zetu Kenya hapo.
Yeah.
And mimi kuna mtu aliniuliza nikamwambia watu wangejua katika utamaduni wa hip hop jinsi ambavyo tulivyokuwa na urafiki na ujamaa na wa Kenya, hawa madogo wa sasa hivi wasingefanya huu upuuzi, na thubutu kuuta upuuzi.
Yeah. Na Kenya, yeah. Yeah. Yani
Na namalizia hii point.
yeah.
Umemtaja Dunga kama ni moja kati ya kiungo muhimu sio tu kwenye hip hop hata kwenye Bongo Flava.
Sana sana sana.
Yeye ametokea Kenya na ameendelea kutubless.
Yeah.
Tuna ma MC kibao ambao mpaka sasa tunashirikiana nao, eh? Kina Sharma uko fulani, Kala Moto, yeah, Kala Moto mwanetu kabisa.
Yeah. Yeah. Kina Johnny, Kala Moto, yeah.
Mimi hapa nacheza sauti ya mtu mmoja kuwakumbusha watu kuwa bado kulikuwa kuna Wakenya ambao walichangia harakati za muziki Tanzania kwa kiasi kikubwa.
Sana sana.
Huyu ni mmoja kati ya watu ambao sio tu alisaidia kikosi cha Mizinga, lakini bado aliisaidia hip hop ya Tanzania. Ladies and gentlemen, huyu jamaa anaitwa Kimya. Namcheza kidogo hapa.
Acheni maigizo daima mtomia, miaka mingi majani
Huyu hapa.
Tafsiri pipi nyama mbichi, tathmini maiti zenu nje akosi na tupo fiti zana hatukosi chana Babylon mabitozi waache na machozi na majonzi.
Kwenye street mikosi mabitozi wanaopima.
Alright.
Yeah.
Sijui Kimya yuko wapi, lakini huyu alikuwa ni producer mbadala kipindi hicho, hakuna Majani, nyinyi hamfanyi kazi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alibeba ule mzigo wa kikosi cha Mizinga.
Yeah, exactly kabisa. Exactly.
Na he was too real. Yuko wapi huyu jamaa?
Kimya bwana, ya naweza kumzungumzia Kimya kwa sababu kwanza ni mdogo wake na Bambu, mmoja kati ya MC wakubwa East Africa.
Lakini unaweza ukamzungumziaje? Bambo.
Na anaheshima sana Bongo. Bambu amefanya kazi na wabongo kibao.
Yes.
Lakini Kimya yeye alitoka Nairobi, alipokuja Bongo katika aso zake tukakutana naye sisi, ah bwana, nishasikia stories zenu kitambo kwa bro na nini, ah mizi attitude mimi ndo napenda, naomba kujoin kikosi.
Yeah.
Alijoin na sisi akiwa bado mdogo sana. Hapo unazosikia hizo vurugu, Kimya alikuwa ni mdogo. Lakini talented. Sasa unajua Wakenya wenzetu wako faster kielimu, masuala ya graphics haya alikuwa yeye tayari mtundu production, kupiga gita na nini.
Yeah.
Kwa hiyo hata tulipokuwa na studio sasa tukawatumizi kichwa.
Yeah.
Kitaka cover Kimya anafanya cover. Hata cover ya album ya Kufa Kupona ni Kimya ndo amefanya ile kazi yote.
Ala, alifanya yeye.
Yeah.
Okay.
Production Kimya anafanya. Sisi tukitaka chombo live guitar Kimya anapiga. Tukitaka keyboard Kimya anapiga. Kwa hiyo ni mtu ametoa mchango mkubwa sana na sio Kimya. Wakenya ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni, kisanaa.
Yeah.
Yaani mtu anataka kubadilisha hicho kitu ni mtu ambaye hafai na anakosea sana. Tuna soko kubwa sana la muziki wetu pale Kenya, na hata Wakenya vile vile wana soko kubwa sana hapa, na tumefanya mashirikiano nao na tunaendelea kushirikiana nao kwa miaka mingi sana.
Mimi nataka muwakumbushe brothers namna ambavyo mlitengeneza ile unity Kenya and Tanzania. Unajua mambo ya kiduanzi duanzi mengi hapo kwa waimbaji, lakini kwenye hip hop ile respect mpaka leo bado ipo.
Yeah. Yeah, ni kweli. Respect kubwa
So this sijui tunaweza tukawafundisha nini labda wajue.
yaani tunachotakiwa kuwafundisha wadogo zetu kwamba kuwa juu si sababu labda ya kufanya uvimbe kichwa na kuota mapembe na kutaka kumtoboa kila aliye mbele yako.
Sawa sawa.
Kuwa juu wakati mwingine inatakiwa iwe sababu ya kufanya uwe na heshima na hekima na busara, kwa sababu Mungu kweli amejalia umeshakuwa juu.
Yeah.
Sasa wewe unataka nini sasa?
Yeah.
Kuwa na hekima na busara. Mbona watu wengi sisi tunawajua wako juu na hawana majivuno.
It goes both ways. Yani unajua, yani it goes both ways kwamba hata madogo wa kule yani wanapaswa wafahamu ama wakumbushwe kwamba kulikuwa kuna unity ambayo ilisababisha kukua kwa mziki kote baina pande zote mbili.
Yeah. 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 Ni kweli.
And hip hop mzee, wakubali wakatai, ndio ambayo iliunganisha kuanzia kina Kala Mashaka, kina Kaisau, eh?
Hip hop iliunganisha sana. Ko fulani Mau Mau, yeah.
Yeah, kina Nonini hao wote unajua.
Kina Dubis yao, yeah, kina Nonini, kina Jua Kali.
Yeah.
And ni nadra sana kuwasikia watu wakizungumza negative kuhusiana na upande mwingine.
Ngumu, Na hata yule bwana mdogo Khaligraph alipotoa ule wimbo kama ku challenge hivi, kiasi kwamba hata Wakenya wengi mwanzoni watu hawakujua kama ni challenge, walijua labda dogo anamaanisha.
Yeah, ni nadra sana. So nafikiri ili
Watu walishtuka. Mimi nimepokea simu nyingi kutoka Kenya. Ah, bwana huyu dogo vipi bwana? Lakini mwisho wa siku dogo kumbe akajulikana tu ana challenge.
It was just a rap game.
Na ana challenge generation yake yeye.
All right.
Hata yeye mwenyewe amesema na challenge generation yangu mimi, si challenge ma OG, kwa sababu anafahamu kuna bond hiyo ma OG Nairobi na Dar es Salaam na Nairobi na Kenya, Tanzania na Kenya, watu wana hiyo bond. Hata ukiangalia End to End, End to End ngoma yao umefanyia Nairobi.
Yeah, sure kabisa. Hiyo historia kabisa.
Cheese and Brain, yeah.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ni watu ambao tuna ukaribu nao. Arusha zamani watu wanavuka tu, watengwa hawa, Dar es Salaam mbali, Nairobi ma studio yapo karibu na wako maproducer wakali, watu wanasogea, mikono ilikuwa inapigwa kule na kuja hadi huku.
Yeah.
Kwa hiyo Wakenya ni watu wetu, ni jamaa zetu.
Sawa. When we get back tutasikiliza brand new track ya Kalapina na Stephanie ambayo ni mpya kabisa na tutazungumza nao hapa. Stick around.
TikTok, Capital E. Tunaitwa Robi One Fashion.
Sometimes nalia kwa furaha na rap hisia. Sometimes nacheka kwa hasira, sometimes nalia kwa furaha. Sihitaji ushauri na
We are not safe anymore.
Aha.
Yeah.
Yeah.
Not safe anymore.
Safe anymore.
So what about us? What about the kids? What about the little ones? What about the youth? What about the children?
What about children?
God have mercy.
Lord of mercy. Yeah.
Yeah.
Aha.
Yeah, yeah, yeah.
Stephanie, go, Stefan. Come on.
See, yeah. Oh, yeah.
Come on.
Yeah. And oh, yeah.
Yeah.
They don't want no smoke.
Wow.
Oi, oi, oi.
Wow. Congratulations, Miss Stephanie.
Asante.
This is awesome. We were talking, I mean, we were talking about this man legacy for about 2.5 hours here.
Yes.
You know what I'm saying? And yeah, I just want to know, when did you guys meet?
Well, we met a little over a month ago. A little over a month through none other than Bako Mo TZ, the best producer here in Dar es Salaam. And actually, it was a surprise for me to be on his song. I wasn't asked to be on it. It was a surprise for him, so it was a blessing.
All right.
When I knew what the song was about and what he stood for, I was like, okay, cool, I do it, you know. So I'm real particular about, you know, if I'm going to do any type of collabo, I want to know what the person is talking about, because it has to have some type of substance, and it has to edify for me to even be on the track. So I appreciate this brother. I love what he talks about. I love what he stands for. And we have a couple of more in the future that we're going to do as well.
True. It's true.
Like I said before, we were discussing his legacy for about 2.5 hours.
Half hour. Yeah.
Have you ever heard anything about him before and his legacy, what he has been doing for the past 24 years, almost 3 decades he's been in the game and trying to represent hip hop, and sometimes he was acting like an activist. He's been doing a lot of stuff, combating drugs use for the youth and all that. Have you ever heard anything about him before?
Actually, I have not heard anything about Kalapina until I was introduced to him. And before I even was introduced to him, I was told about his legacy, what he did. And that's what made me even more interested. I'm like, okay, well, let me meet this brother. I appreciate it, for as long as he has been doing it. The hip hop culture in itself is about education. It's about our people.
True.
It's about uplifting. And to still hear somebody is still in that mindset of the original concept of what hip hop is. Hip hop is definitely culture and it's education.
True.
And I love it. I love the old, it's old to me, it's old school. I'm from the KRS-One, era. And so the fact that he's actually spitting knowledge and education as well is, I love it.
All right. And yourself, how long you've been in the game?
Oh, wow. Well, before I was even doing hip hop, I'm originally a gospel singer.
Oh, all right.
I'm originally gospel, and I drifted from gospel and I started to do cruise ships with my band. I did that for 2 or 3 years on and off.
Mm-mm.
And on the side to make money, I would do collabos with different upcoming artists in America. And as I moved around to Florida, I did the same thing there. I started to sing and I joined a band and did a Motown revue. I did casinos as well. And from Florida, I moved out here.
Mm.
So I like to be underground. I consider myself underground.
Mm-mm.
And underground is the way to go because that's where your most talented people.
True.
All right.
Got your point. Got your point.
All right.
So,
You said you're trying to move from where you're from and moving to Florida, right?
yeah, yes.
Where you from? I mean, the state.
I'm originally from Michigan, Detroit, Michigan.
Oh, Detroit.
Yes.
All right.
Anapotoka Eminem.
What the greats are.
Eminem, Eminem, Big Mitch.
Yeah. Yeah.
Yes. Trick, trick.
Trick, trick, yeah. All right. And what kind of genre are you representing? I mean, you're normally doing what kind of genres?
My genre is gospel. That's what my heart is. But when it comes to R&B, I can do it all.
Mm-mm.
I like it all.
Mm.
Like I said, my heart now, since I've been here in Tanzania, is Afrofusion.
Mm-mm.
I actually sing in Swahili and English. Don't ask to have a conversation with me because it's not going to happen.
Yeah.
However, but I represent the genre of the Most High.
Okay.
Yeah.
In this song, you sounded like you're doing what we call that Mary J. Blige genre.
That's the second time
How
Yeah.
somebody said
Hip hop, soul and R&B.
do we call it? Yeah, soul hip hop. Yeah,
Hip hop, soul and R&B.
Yeah.
hip hop, soul and R&B.
Hata mimi namfananisha hivyo yani.
Yeah, I can go there.
Mimi nikimsikia sema kama Mary J. Blige yani attitude zake anavyoimba.
Mm-mm.
Anaimba, she's singing.
Mm. Mm.
Oh, she's singing.
Yeah.
It's professional.
It's just a little something.
Is she one of your favorite artists, Mary J?
No, one of my favorite artists is Lauryn Hill, to be exact.
Yeah. Lauryn, oh, Lauryn Hill,
Yeah.
Ndo type hizo hizo.
one of the best.
Erykah Badu, that's like my
Bado type hizo hizo.
Yes, Erykah Badu.
Yeah, it's a badass.
Yeah. That's and I think Badu is the one who introduced that hip hop soul genre.
and Brandy, I must say Brandy. I'm going to say Mary J.
Mary J. Blige, man.
Yeah, Mary J.
Mary J.
Yeah.
Yeah.
All right.
Yeah. Mary J. And then Lauryn Hill came on the set, and then Brandy is like her vocal skill is.
Erykah Badu. Yeah. Yeah, Brand is one of best singer.
And then Whitney Houston, I grew up actually studying her voice. So yeah, I started off with Whitney.
All right.
Yeah.
Sawa, tumezungumza na Stephanie sasa. Stephanie ni from Detroit kama ambavyo amesema, lakini kwenye harakati za muziki ndio akahamia Florida huko, au sio bana? Na yeye amesema alianzia kwenye gospel na ndio sehemu ambako ametokea, na ni muda mfupi tu tangu amekutana na Kalapina kama ambavyo nimemuuliza hapa, na amesema kwamba amekuwa na mshangao kidogo baada ya kuweza kugundua kwamba Kalapina amefanya vitu vyote hivi ambavyo ameweza kuvifanya, na walau sasa hivi wanafanya kazi kwa pamoja. So Kalapina is about to drop an album very, very soon, eh?
Yes.
Yes.
And how many tracks do you expect to collaborate with Kalapina?
I believe I'm doing two.
Well, we have already two. We already two songs,
Yes, we have two already.
You already got two tracks, right?
but I think we planned the third one.
Yes.
The third one?
Yeah.
All right. Do you plan to do your own project here in Tanzania?
Yes, I have a project out. It's called African Material. It's on all platforms right now. It is produced by Bako Motili.
African Material. All right.
Yes.
That's a great name.
Yes. Yes, it's on all platforms. So it came out like 2 months ago.
All right.
Yes.
Okay. So anyone who just want to get the taste must to go and looking for you.
Digital.
I'm sorry, say it again.
Or I mean, anyone who just want to
Your name
Oh, Stephania.
yeah.
Steph, if you're looking, yeah, Stephania Patrice.
on digital platform.
That's Stephania.
Stephanie Patrice.
Stephania. Stephania.
Stefania.
Yes.
All right.
Patrice.
All right.
Patrice. Big ups to EFM. Big, big ups to Kalapina. Thank you for having me.
Yeah.
I appreciate it.
You're welcome.
Me too.
You guys check out African Material.
You're welcome. So Kalapina,
Yes.
project unataraji kuwa umeimaliza lini hasa?
Project kiukweli ndio tupo kwenye finishing masuala technical, lakini ngoma kama ngoma, ngoma nyingi zimekamilika na kuna ngoma mbili tatu ambazo watu wa future bado hawajamalizia. Kwa hiyo album ipo ukingoni. Ilikuwa ni drop mwisho wa mwaka huu, lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo wangu, Mungu akipenda hii itakuwa mwakani. Tukiacha watu wakishamaliza mambo yao ya ada ada za shule, kwa sababu unajua tena Januari inakuwa ni mwezi wa watu wanavurugwa Tanzania yote. Ada, kodi, ni muda wa
Stress.
Kila mtu akimuuliza anasema bana
stress.
Yeah.
kodi kidogo ndugu yangu, maada na nini.
Mtu asikii chochote. Kwa hiyo nitawaacha watu nadhani kwenye mwisho wa February au March mwanzoni, Mungu akijalia.
All right.
Tuna album tatu, ipo ya kwangu mimi In the Name of Hip Hop, ipo album ya Kufa, ipo album ya kundi langu Kikosi cha Mizinga, au sio bwana, World War 3, ipo album ya Kamanda Gwalu wa Kikosi cha Mizinga. Kwa hiyo tuna yupo field bar.
Bwana Gwalu bado yupo? Nimefurahi kumsikia.
Yupo field na ana album vile vile.
Kamanda Gwalu.
Okay.
Kwa hiyo tuna album tatu.
Okay.
Mungu akipenda soon mwakani tutaziachia kwa mpigo zote. Kwa hiyo wale wapenzi wa hip hop, wale wapenzi wa Kalapina, wapenzi wa Kikosi cha Mizinga, tupo.
All right.
Ni kundi pekee ambalo bado lipo hai.
All right.
East Coast wamevunjika, TMK wamevunjika, Nako wamevunjika. Kikosi cha Mizinga bado kipo na kitaendelea kuwepo.
Yeah.
Yeah.
Okay, sawa. Nacheza kidogo hii, au sio bwana? Hii bwana ni movement ambayo kusema kweli labda watu hawaizungumzi kwa ukubwa wake, lakini mimi naheshimu sana vitu ambavyo umekuwa ukivifanya hapa karibuni.
Yes.
Hip hop bila madawa, hip hop bila madawa inawezekana.
Inawezekana. Yeah.
Na watu wataisikia huko kwa background kidogo na nini, lakini hii ni project ambayo umeweza kupambania, unaona, kwa muda mrefu sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kumekuwa na harakati nyingi hapo katikati. Unadhani watu wanazipa uzito harakati zako kama ambavyo labda zamani walikuwa wanatoa uzito kwenye matukio ya vurugu? Yani vurugu zilikuwa zinakuwa, lakini harakati hizi watu
Tofauti sasa hapo ndo unapoiona na unafiki wetu sisi wa Tanzania.
yeah.
Lakini mara nyingi ndio maana kuna msanii mmoja wadogo zetu waliimba nyimbo Nipeni Maua Yangu.
Yeah.
Yeah.
Roma.
Yeah.
Roma.
Kwamba ana huruka ya Tanzania hatupendi kupeana maua. Tunapenda mambo mabaya mabaya yale.
Yeah.
Sasa ndo hapo tunaporudi kwenye vurugu zilikuwa zikitangazwa na kunadiwa, lakini kwenye movement hizi jamaa anasaidia watu, jamaa anafanya harakati, utaki kumsafisha mtu, unapenda pia aonekane mchafu muda wote, una enjoy. Sasa una gain kitu gani?
Yeah. Ni kweli.
Sawa, ndo mzee mmoja mtaani, mimi Mungu amlaze maana pema huko alipo, mzee mmoja alikuwa pendi unafiki unafiki.
I mean.
Na ndani nyumba ya ibada, nyumba ya Mwenyezi Mungu, watu wamekaa kwa kuna mtu anamuongelea bwana huyu bwana hivi na hivi hivi. Yule mzee alisikiliza akasema, jamani, muda wote nimesikia mnamuongelea huyu bwana. Mnamuongelea mabaya yake tu, bwana hana jema hata moja. Yani Watanzania tunapenda, tunaruka hiyo, yani mambo mabaya mabaya ndio tunapenda sana, kafulia, kachoka.
Yeah.
Yani ushanielewa? Jamaa anaelimisha jamii, lakini ukifumba macho hivi Mungu akakuchukua.
Kweli.
Bwana, jamaa alikuwa jembe rafiki yangu.
Yeah, jamaa alikuwa noma.
Bwana, jamaa alikuwa mwanaharakati. Jamaa namba 1 MC. Jamaa alikuwa anaandika mimi sijawahi kuona.
Yeah.
Ambona alivyokuwa aibu sisi zipo mlikuwa mumpi huyu mtu.
Yeah.
Kalala pale sipezo mnampa zinamfikia wapi? Kwa hiyo tuache unafiki.
Yeah.
Unaporudi hapo kwenye game mzima ya hip hop bila dawa za kulevya inawezekana. Kalapina ametoa mchango mkubwa sana kwa nchi yake.
Of course.
Na hii hip mean knowledge, hope mean movement, yani movement nimesaidia.
So
Terry Fanani leo hii ni mtu ambaye alikuwa katengwa na jamii.
yeah.
Hata nilipoleta wazoni mimi kwa wazo kwamba Terry Fanani anahitaji msaada wetu wa sababu Terry Fanani amesaidiwa na mimi na wasanii wote, umoja wetu, umoja wa hip hop community na community ya hip hop.
Yeah. Now he's got more than 15 years sober.
Yeah.
Yeah.
Lakini Terry Fanani leo yuko fresh na sio Terry Fanani. Ize B yuko fresh, mwana hip hop huyu, niambie amepita kwenye mikono yangu. Na vijana wengi mtaani leo hii nimeweza kuipromote methadone. Watu wamejua kuna tiba ya methadone, nimeweza kupromote sober houses. Watu wamejua zipo nyumba ambazo waraibu wakienda wanapata matibabu. Nimeweza kuonyesha ukubwa wa tatizo la dawa za kulevya katika jamii, mpaka serikali imeunda mamlaka ya kupambana na kudhibiti dawa za kulevya, na unaona mamlaka iko active, inafanya kazi na inastahili kupongezwa kwa kweli, kwa sababu imepunguza kwa kiwango kikubwa sana ule uwepo wa dawa za kulewesha katika taifa letu, kwa sababu inakamata matani kwa matani.
Yeah. Yeah. Sawa sawa. Sawa.
Kamishna Aretas Lyimo, kijana mdogo lakini shupavu, anakamata tani. Sasa hivi si zamani mtu anakamatwa na gram, jamaa kaisha na gram 700 airport pale. Jamaa kaisha na gram 700. Sasa hivi tunaongelea tani 2, tani 3. Mamlaka wanakamata, ina maana wako active na ni wagumu kwa sababu hawarubuniki. Hizi tani 3 si mchezo, ni mzigo mkubwa na ni ma big fish yao.
Sio mchezo. Yeah. Yeah. Sawa.
Yeah.
Sasa kuna mchizi mmoja ni mwana hip hop.
Yeah.
Yeye amekupa maua yako, anaitwa Big Whippy.
Yeah.
Ukipitia kwenye account yangu hapa kwenye comments utamuona.
Yeah, yeah.
Anasema as days goes and the mind positive flows, Leo Pina ni bonge moja activist. He bringing social work to hip hop, kusaidia watu makundi maalum, sio tu via nyimbo kama hip hop bila madawa. Huyu bro amefanya skills zote za social work, lobbying, mediating, mobilizing and advocacy.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo hizi ni heshima amekupa.
Bana, respect sana na nimwambie Big Whipping kwamba hizi harakati zote, lakini mwisho wa siku tunakuja na documentary ya hip hop bila dawa za kulevya inawezekana.
Yeah. Big Whippy anaitwa. Yeah. Yeah.
Na imekamilika, naweza kusema inasubiri uzinduzi, tutaizindua na kwa kuhakikisha kwamba tunatunza historia, kwa sababu sasa hivi watu wanapotosha historia kwa namna moja ama nyingine kwa maslahi yao.
Yeah.
Kwa hiyo katika kutunza na kulinda historia vile vile tunakuja na documentary ya Kikosi cha Mizinga, yale yote ambayo tumepitia, yale yote ambayo tumekutana nayo, zile changamoto ambazo tulikuwa tukikabiliana nazo, tutazidocument watu waweze kuona kizazi na kizazi.
Sawa.
Yeah.
Nataka nikuchekeshe na kuchekesha kidogo, lakini pia ujumbe wako ulikuwa umefika.
Yeah. Yeah.
Okay? Rest in peace bana. Huyu jamaa anacheza amekwisha tangulia mbele za haki.
Yeah.
Alikupiga shot moja hivi ilikuwa kali sana, lakini ilikuwa wewe nadhani ulikuwa umemsaidia.
Yeah.
Mwenyezi Mungu amrehemu alipo.
Yeah.
Langa. Hebu sikiliza hii line.
Najua.
Amani kaka Voda bilionea, mwambie Mo nimesha chapoda pia sili mmea. Hip hop bila madawa.
Nyie mnajua nini?
Nini?
Mimi nishai kwa mteja Losto naijua mimi, sijui ndo bange sijui pombe, mnajiona wajuaji, mistari kama makonde, nimerudi mchaji.
Rest in peace Langa.
Lyrical genius.
Langa anasema kama mlikuwa mnamwandama na hip hop bila madawa, naona kama ilikuwa ni ngoma ambayo labda pengine, lakini hapa alikuwa ameshaacha.
Yani yuko sahihi, yani yeye unajua sio yeye ndo yale bwana jamaa ifahamu mjuaji ananiingilia mimi kwenye michongo yangu ya madawa nini, lakini mwisho wa siku anakaa sawa na appreciate, lakini anatupiga punch kwamba sisi naifahamu madawa, sijai kuyavuta, sijui hata lost nini.
Yeah. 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 And I appreciate, yeah. Mimi nimevuta, yeah. Yeah.
Kwa naongelea kitu ambacho labda sina experience nacho, ndio maana yake hiyo.
Yeah.
Lakini mimi na experience na madawa, sijavuta, lakini nimeishi katika cycle ya dawa za kulevya.
Yeah. Yeah.
Nimezaliwa Kinondoni, nimekulia Kinondoni.
Yeah.
Unapoongelea dawa za kulevya kibongo bongo Kinondoni, back in the days tulikuwa tunaita Little Colombia. Mimi naweza kupika koka sababu nimekuwa na ghetto, watu wanapika koka. Ushaelewa bwana? Mimi najua madawa yote. Ushaelewa bwana? Kwa sababu nimeyaona, nimeishi na watu, ndio shughuli zao hizo. Nimepoteza watu wa karibu. Hivi ninavyoongea wanangu wengi ambao walikuwa watu wana akili vichwa, mimi mwenyewe ndo role model wangu, wamekufa kwa sababu ya dawa za kulevya. Wengine kwenye kubeba wauzaji vimembatukia tumboni, wengine kwenye matumizi, kwenye kuvuta.
Noma sana.
Noma sana, imezidi. Kwa hiyo nimepoteza watu, ndio maana nachukia hivi vitu, kwa sababu kuna mtu Kinondoni zamani, mtu alikuwa mtemi, si wadogo, mbabe, anapiga watu 7 8 9, yani wanakaa dakika moja tu kaka kaka, sio nacheka moja jamaa. Lakini mtu ameingia kwenye dawa za kulevya, amekuja kuwa mraibu kiasi cha kwamba watoto wadogo wanamtoa nishai. Yani mimi ndo nikaona sasa hivi vitu kumbe vibaya sasa.
Meyusha.
Bwana, havina mpango wote hivi vitu.
Mimi hapa yeah.
Alafu tumepoteza watu first generation. Na Mariam Dirop nani? Watu makini kabisa ambao wameweza kuleta inspiration ya game kibongo bongo. Kwa hiyo nikaona hivi vitu sio.
Yeah, Meyusha.
Tutafanya ununda wote, na kiukweli jamii ilikuwa napenda ione Kalapina Kikosi cha Mizinga ndo anavuta hayo madawa.
Na hapa haijatokea hiyo.
Alafu haijatokea hivyo, alafu ndo anapinga hayo madawa.
Kweli. Hongereni sana.
Unaona sasa hapo?
I think kwenye hii ninadhani kwamba Langa alikuwa Unajua Langa alipambana sana.
Yeah. Sana sana.
Yeah, nilikuwa naamini kwamba Langa alikuwa anajaribu kuonyesha watu ambao walikuwa tu wanawalaumu watu lakini hawajui ule ugumu wanaopitia kuachana na ule uraibu.
Yeah. Na vile vitu ya.
Kwa hiyo ndio maana akasema kwamba yani alikuwa anaongea kwa uchungu kwamba mimi nimeuvuta na ujua jinsi gani unavyotesa na kuuacha, yani msione kama it's easy.
Nyinyi mnajua nini?
So Mwenyezi Mungu amrehemu bwana huko alipo.
Na nilimpigania sana kiukweli, nilimpigania hadi ile amekwenda soba, amekaa sawa, ni mimi.
Yeah, of course, yeah. Jambo zuri kuliko yote ni kwamba ameondoka akiwa yuko clean.
Yeah, alishatoka huko.
Alishaachana nao. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo rest in peace Langa. Bwana Pina, tumemaliza masaa 3 mwanangu hapa.
Lakini conscious mzee, madini tu.
Kwa hiyo tutakutana hapa, hatujamaliza. So unaona kitabu hichi.
Ndo faida ya MC sasa. Ina maana hapa hakuna sijui habari za uzushi, hakuna sijui zilizo trend, yani conscious na ni vitu ambavyo vipo.
Kitabu hichi hakijaisha. Yeah.
Ushaelewa bwana? Ngoma Bongo Flava hapa saizi bwana, yule demu wako mara mwisho kwenye Instagram sikaingia nini na nini, yule mimi nishamwacha bwana. Sasa hivi na date na demu mwingine.
Kuna mtu mmoja hapa, kuna mtu mmoja akakuuliza hapa eti Mau yuko wapi, nikaona hili swali ngoja tuliweke pembeni kwanza.
Nyayusha.
Mau tumemzungumzia, kaachia album hapa.
Mao yupo na album na tumsupport album yake inapatikana kwenye digital platform na anaweza kusema Mau hakuna switch cha Nandy, hakuna cha Robi, sio hakuna cha hamna yote ni mweza Mau.
Tumsupport album yake, au sio? Yeah.
Haki ya Mungu.
Kalapina unaanza.
Haki ya Mungu. Kwanza yeye kwanza ni performance. Stage performance, live performance.
Performer, au sio? Yeah.
Bad news.
Of course.
Yani namlinganisha labda na madamu hapa Stephanie, ndio level hizi.
Stephanie.
Mkali wewe.
Of course she's one of the best. Ila watu mwataja Kalapina hao nao kizazi kipya, lakini wako fit hao.
Yani nakwambia Mau juzi kwenye album yake, juzi kwenye album launching yake.
Wako fit sana hao.
Mi Mau nimemtrain muziki mimi mwenyewe. Lakini sikufichi, juzi wakati ana launch album yake nilikuwepo pale mimi nimeshtuka. Yani amenishtusha. Yani nimemuogopa.
Okay.
Ameiva, anasema, "Hey, bwana. Ndio hivi."
Basi tutamwalika tena. Bwana, asante sana Kalapina, thanks for coming. Stephanie, I hope to have you soon here.
Thank you. Okay.
Yeah, with the new projects and all of the stuff.
Bwana Majizo oi oi. Bwana ule mchongo wa tamasha kubwa la hip hop. Weka bendi ya kina Fid Q na kina Lodice, weka bendi kikosi cha Mizinga, Kalapina, ipigwe show moja kali la hip hop.
Au sio?
Executive tumevaa masuti nini nini kishua.
Ewa.
Ewa.
Asante sana. Basi bwana, kwa heshima sana wacha tumalize na Langa bana. Au sio bana? Jela, kifo au taasisi. We out.
Bonge ya ngoma.